Irene, kubwa zaidi tunatamani liwekwe sawa swala zima la maboresho ya LUKU ambayo TANESCO mnatangaza kuyafanya kwa Watanzania wote. Haya maboresho yakoje?
Asante. Kimsingi shirika la umeme Tanzania TANESCO tunafanya maboresho ya mfumo wa LUKU ambalo tumetangaza kwamba litaanza zoezi hili rasmi tarehe 22 ya mwezi huu kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, na tunafanya zoezi la maboresho ya mfumo wa LUKU kwa malengo makubwa mawili. La kwanza likiwa ni kuendana na mabadiliko ya kimfumo ya mita za LUKU ya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi hili kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama wa mita za LUKU nchini. Mteja ambacho atakipata au ataki experience kwa tarehe 22 atakapofanya manunuzi ya umeme kupitia simu ya mkononi au kwa wakala, atapokea kundi la tarakimu 60 ambazo zitakuwa zimegawanyika katika makundi matatu, ambalo kundi la kwanza na kundi la pili litakuwa ni kwa ajili ya maboresho au key change tokens, na kundi la tatu litakuwa ni umeme ambao mteja amenunua. Ataingiza kila kundi kwa kufuata mpangilio. Kundi la kwanza atabonyeza alama ya reli ama okay kukubali. Atakuja kundi la pili atafanya vivyo hivyo, na atahitimisha na kundi la tatu kwa kubonyeza pia alama ya reli ama okay kukubali. Na hapo mteja atakuwa amekamilisha vitu viwili kwa wakati mmoja. Amefanya maboresho ya mfumo wa LUKU, lakini pia ameingiza umeme wake ambao alikuwa amenunua. Zoezi la kuingiza tarakimu 60 litakuwa ni mara moja tu, na baada ya hapo mteja ataendelea kununua umeme na kupokea token 20 kama utaratibu wa kawaida ambavyo uko unaendelea. Lakini pia zoezi hili ni la bure, wala hakuna gharama yoyote. Na ambacho cha kufanya ni kwamba mteja kama itakuwa ameshinda mwenyewe kufanya maboresho, anaweza kuwasiliana nasi kupitia namba yetu ya huduma kwa wateja ya 0748550000 au aweze kupiga simu katika namba za huduma kwa wateja mikoa husika, lakini pia kwenye website yetu ya shirika, kama amenunua umeme na hajapokea token za maboresho, anaweza kuingiza mita namba yake na akapokea token za maboresho. Lakini pia ni wasihi kwa wale ambao wanakuwa na umeme wameununua hawajauingiza katika mita zao, kuingiza kwanza kabla hajaingiza token za maboresho, ili basi asiweze kuupoteza umeme wake.
Na Irene, kuweka sawa, kwa maana hiyo umeme token zitakazokuja na maboresho ni zile ambazo zitanunuliwa kuanzia Julai 22.
Sahihi kabisa, kuanzia tarehe 22 token ambazo akinunua umeme kwa mara ya kwanza atapokea hilo kundi la tarakimu 60, lakini baada ya hapo ataendelea na utaratibu wa kawaida. Na ukomo wa zoezi hili la maboresho ya mfumo wa LUKU litakuwa tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 katika mikoa yote nchini.
Hakuna utaratibu mwingine ambao unaweza ukatumika mbali na token katika kufanya maboresho ya hizi LUKU?
Kama nilivyosema, kwa sababu tunafanya zoezi la maboresho ya mfumo wa LUKU ili kuendana na mifumo ya kimataifa. Namna pekee ya kuweza kufanya maboresho haya ni kuingiza hizi token za maboresho ambazo tunazizungumza. Na ili iwe rahisi, ndio maana tunawaambia wateja wetu kwamba mita yako tuna kazi nayo. Maana yake ni kwamba kazi pekee tulionayo ni wewe kuwezesha kufanya maboresho hayo kufanyika wewe mwenyewe kwa kufanya manunuzi ya umeme na kuingiza zile tokeni za maboresho. Lakini hiyo ndio njia pekee na salama na zaidi ambayo inaweza kufanya maboresho haya yakaweza kufanyika.
Asante.